Pressure kubwa ambayo unajua siku zote kocha, yani hakuna mtu ambaye huwa hataki kuthibitisha umuhimu wake. Kama ambavyo kwa mfano kwa Juma Mwambusi tangia kocha mkuu aliondoka, yeye amekuwa na kaimu. Mara nyingi huwa kila kocha, hakuna kocha ambaye hataki kutengeneza CV kwamba of course alikuwa kocha mkuu, mimi ndo na kaimu, sasa mimi nataka niwaonyeshe kwamba mimi pia naweza kubeba jukumu hili. Kama hivyo ambavyo Mwambusi anataka, hali kadhalika Marwa Chambeli naye pia anataka kuthibitishia biashara kwamba mimi hii nafasi ninaiweza. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vina motivate ni kupata matokeo katika mechi kama hizi, mechi kubwa ambazo huko nyuma huko rekodi ambayo inaonyesha kwa mfano kama mechi ile ya kwanza ambayo walicheza kule biashara Mara walifungwa bao 1-0. Sasa leo hii hapa it's obvious Chambeli lazima atakuwa anataka kuonyesha kwamba mimi hii nafasi, viatu hivi nilivyonivisha kwa muda vinanitosha. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinawamotivate makocha kuhakikisha kwamba kama ambavyo mchezaji huwa anataka kuonyesha siku zote wachezaji katika hizi mechi kubwa, ile mechi ya Simba, mechi ya Yanga, mechi ya Azam, mchezaji personally huwa yeye kabla hata kocha hajamwambia huwa anakuwa motivated kutaka kuonyeshea umma kwamba mimi naweza. Na ndio sababu hizi mechi huwa kunakuwa na commitment ya kiasi cha juu sana. Kwa hiyo hata makocha pia tofauti na mechi nyingine.
Na maandalizi ni tofauti kabisa.
Kwa hiyo hata kocha pia mechi kama hizi anataka na yeye aonyeshe kwamba mimi nina uwezo wa kufundisha mechi hii, sio tu na kaimu, nataka mniachie kabisa mamlaka kwa sababu nina uwezo. Kwa hiyo ni mechi ambazo kwa biashara kocha anataka kuthibitisha kwamba mimi naweza, kama ninaweza kupata matokeo mechi ya Yanga, kwa nini msiniachie timu? Hali kadhalika mwalimu Mwambusi ambaye of course na yeye hii ni mechi yake ya pili, kwamba of course mechi ya kwanza labda ilikuwa ni bahati mbaya.
Almost the same, yeah. Na yeye
Kwa hiyo hii ni mechi ya pili na hamna mtu ambaye hajui performance ya biashara kwamba ni moja kati ya mechi ambazo zimeperform vizuri, zina safu nzuri ya ulinzi. Kwa hiyo nataka nionyeshe kwamba mimi ninaweza, kwa hiyo mniachie hichi kikosi kwa sababu mimi ninakidhi. Kwa hiyo kama nitawafunga biashara, kwa nini msiniachie mechi hii hapa, hii timu niendelee mimi kuwa kocha mkuu?
Na ukizingatia huu ni mwisho wa msimu, tunakwenda kwenye mwisho wa msimu.
Na mwisho wa msimu tunakwenda kwenye msimu ujao
Kwa hiyo unaweza kwenda kubadilisha mawazo kwa sababu umepewa timu kwa muda kwamba uweze kukaimu, yani ni kama nikiataka coach kwamba unachukua timu kwa muda.
ya kukaimu.
Sasa unaweza kwenda kubadilisha mawazo ya viongozi kwamba kama ikitokea katika mechi 5 6 zilizobakia au mechi 8 unapata matokeo mpaka mwisho,
Unakwenda vizuri.
Chanya.
unaifanya timu iweze kuwa nafasi ya kwanza, nafasi ya pili kwa ushindi mkubwa. Maana yake utakwenda kubadilisha mindset ya viongozi kwa pengine wanaweza kwenda kuendelea kwenye kibarua chako. Kwa hiyo ni mechi ambayo makocha wote wawili wanatamani kufanya kitu cha tofauti, lakini pia sio hivyo tu, unaweza hata ukaja kuletea kocha mwingine lakini ikaenda kukuongezea hadhi, sababu kuna vitu viwili, unaweza kukuongezea hadhi au ukafanya vibaya ukaonekana hata kwenye ukocha usaidizi pengine
Yeah.
Haufai.
ulikuwa haustahili.
Yeah.
Kwa hiyo ni mechi ambazo kwa Mwambusi na kwa Chacha wote wanaingia wakiwa wanataka kitu cha tofauti, ili pengine kushawishi wa viongozi wao waweze kuwaamini na kuendelea kuwapa majukumu, lakini pia ni nafasi yao pengine kuweza kutengeneza career kwenye timu nyingine, kuna kwamba kama umeweza kubakia kwenye timu hii ya kama kocha msaidizi, kwa nini timu nyingine sikuchukue kwenda kuwa kocha mkuu? Kutoka kile ambacho utakuwa umekiona kwenye ambacho kufanya katika msimu huu, mwisho wa msimu.
Top scorer wa Yanga ni Deus Kaseke.
Deus Kaseke.
Na ameonekana kufanya vizuri sana. Tutaangalia takwimu zake hapa jinsi ambavyo zilivyo, na unaona leo bila shaka yoyote atakuwa anategemewa. Ana magoli 6 mpaka sasa.
Ana magoli 6 mpaka sasa.
Na
Ni kweli. Na Deus Kaseke ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa ni utility player. Mchezaji ambaye huwa anatumika katika nafasi zote. Kuna wakati amecheza hadi fullback. Kuna wakati amecheza hadi fullback.
Nambari 2.
Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa na mchango mkubwa, lakini katika mechi ambayo chini ya mwalimu Mwambusi katika mechi iliyopita Deus Kaseke hakuanza katika kile kikosi kilichoanza katika mechi ambayo alicheza na KMC, aliingia kipindi cha pili. Sasa kila kocha huwa anakuwa na style of play, anakuwa na strategy zake namna ya kumtumia mchezaji. Kwa hiyo Deus Kaseke ameonekana kuwa na mchango mkubwa, na hata magoli ambayo amefunga magoli ambayo yamekuwa ni magoli yale ya utulivu, ya kupasia mpira, yani kuupeleka mpira sehemu sahihi. Magoli mengi aliyofunga amefanya pressing kuupeleka mpira sehemu sahihi. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na mchango mkubwa, lakini kikubwa ni zile pasi ambazo huwa anapewa. Kuna wakati hapa walicheza mechi 3, mechi 4 mfululizo, akaonekana kuwa na uelewano mkubwa sana na Yakuba, yeye na Yakuba Song.
Yakuba, yeye na Yakuba.
Kuna wakati walikuwa wakipigiana 1-2, unaona kabisa kwamba movement ya Kaseke akienda huku, Yakuba anaenda huku, movement ya Yakuba akienda huku, Kaseke anaenda huku, na walikuwa na kuwa na communication nzuri, lakini hapa katikati kutokana na mabadiliko ya mara kwa mara hiyo muunganiko huo ukaonekana kutokuwepo.
Yakuba ndio.
Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa ni changamoto kwa makocha, kwa maana ya kuendeleza ule muunganiko ambao unaweza kuwa umetengenezeka katika mechi moja au mechi mbili. Sasa kuwa na consistency ya muunganiko huo ndio huwa kitu ambacho ni changamoto na kimeonekana, ndio sababu hata Kaseke katika Mechi iliyopita kwa mfano hakuanza, aliingia kipindi cha pili, wakaanza washambuliaji watatu, wakawepo viungo watatu na walinzi wakawepo wanne, ambao kwa safu ya ulinzi ndio sehemu pekee ambayo imekuwa haina mabadiliko kwa Yanga, haina mabadiliko mara kwa mara. Hata kama mabadiliko huwa yanatokea ni katikati tu, lakini kwa upande wa kulia, upande wa kushoto, katika mechi zote wamekuwa wachezaji wale ambao wamekuwa wakicheza.
Hebu tumtazame sasa Christian Nziga wa Biashara United, takwimu zake zimekaje?
Kwa upande wa Nzige ni kijana ambaye ndio mshambuliaji wa kutegemewa kwa upande wa biashara. Kwanza kuona hapo ana magoli 4, lakini pia amekuwa ana assist. Kwa hiyo ni pure ni goal scorer, mtu ambaye anakwenda ni mmaliziaji, na amekuwa akifanya vizuri zaidi, na hata ukiangalia uwezo wake, ana uwezo wa kuweza kutumia mguu, anaweza kuweza kutumia header. Kwa hiyo mtu ambaye kama anapata mipira, maana yake ni mtu ambaye ni hatari zaidi. Isipokuwa tofauti ambayo wanakuwa wanakutana nayo timu kama hawa, wapo kwenye timu ambazo muda mwingi sana uwezekano wa kutengeneza nafasi unakuwa ni mchache, tofauti kwa timu zingine kama hizi Yanga, Simba na Azam. Kwa hiyo kijana ambaye akipata nafasi na hasa mipira ya kukimbia kutoka pembeni amekuwa akiweza kuitumia, na katika mechi ya leo hii ambayo kiwanja kinaruhusu, lakini pia ukiangalia hata alikuwa anazungumza hapa Ali, miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na mapungufu makubwa kwa upande wa Yanga ni kwenye safu ya ulinzi na kiungo, wanakuwa wanaacha magepu makubwa sana. Kwa hiyo watu kama kina Nziga ambao wana kasi na mbio, leo hii kama atapata nafasi, ni miongoni mwa mtu ambaye anaweza kwenda kufanya ukuta wa timu ya Yanga uweze kuwa makini, na kama atakuwa makini anaweza kwenda kuadhibu pia.
Ni kweli.
Na wewe wenyewe ndio, endelea.
Ni kweli kwa Ziga, of course unaweza kaita kwamba ni muhanga wa timu, sometimes pia unakuwa victim wa timu unayochezea. Kama angekuwa anacheza kwenye timu kubwa, Ziga ni miongoni mwa washambuliaji ambao akipewa jukumu la kusimama kama standing striker, alafu watu wawe watu kwa ajili ya kwenda kumfeed mpira, kwa ajili ya kumlisha aende afunge, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kuwa wanafunga magoli aina nyingi, kuanzia magoli ya header, magoli ya finishing au kuweka mpira nyavuni. Tumeangalia hapo kwa mfano katika mechi iliyopita, mechi kati ya Kagera Sugar na Mtibwa, kuna mipira ambayo walikuwa wanafika Kagera Sugar kwenye eneo la 18 yard kuweka mpira nyavuni, unaweza hata kuweka kwa dochi, kuweka mpira nyavuni, lakini mtu anataka aweke vizuri ili aweze kuscrew labda au apige shuti, kitu ambacho kinawapa nafasi ya ulinzi. Lakini kwa Ziga ni miongoni mwa washambuliaji ambao kama angekuwa anacheza timu kubwa, hapana shaka ni miongoni mwa washambuliaji ambao wana instincts za, yani yule goal poacher finisher ambaye ana instincts zote za kuweza kumalizia mpira. Sasa kikubwa ni wale, maanake siku zote wachezaji kama hawa huwa wanaonekana kutokana na approach ya timu ambayo wanacheza nayo. Sometimes pia unaweza kaona kwamba biashara wanaweza kawa wanaingia kwenye mechi, wanaingia kwenda kwa ajili ya kudefend. Kwa hiyo mtu kama Ziga huwezi kumuona. Lakini wakienda kwawe wangekuwa wanacheza consistent kwamba attacking style of play, kwamba wangekuwa wanakwenda ku attack, kwenda kufunga kila mechi, kwenda kufunga, hapana shaka Ziga pengine ingewezekana asingekuwa na goli 4 mpaka katika hivi ninavyozungumza katika mechi.